Picha linaanza, tunamuona dada mmoja anaitwa Sekela. Wako kwenye mahusiano mazuri sana ama mapenzi mubashara na kijana mmoja anaitwa Geoffrey. Hawa Sekela na Geoffrey walikuwa wanapendana sana, wakikutana mpaka watu walikuwa wanashangaa, wanasema hawa jamaa wanavyopendana, hey, hatujawahi ona katika hii dunia. Hakika hawa jamaa udongo wao ulifinyangwa ule udongo mwekundu ambao unamaanisha upendo. Lakini kama ilivyo ada katika watu siku zote lazima mapungufu yawepo, na Mungu siku zote huwa aachi kuleta mitihani mahali popote. Basi kuna mtihani mmoja ukatokea kati ya Sekela na Geoffrey. Geoffrey akaanza kumtamani binti mmoja pembeni. Sekela baada ya kugundua ile kitu akajaga anamwambia Geoffrey, Geoffrey, mbona ninasikia habari fulani, mbona ninasikia habari fulani? Geoffrey akawa anakataa, anasema Sekela, mimi ninakupenda wewe na siwezi nikaenda kwa mwanamke mwingine zaidi yako. Basi Sekela akamwambia Geoffrey, unasema kweli? Anasema kweli. Wakakumbatiana kibashasha huku wakilana busu, wakafurahi sana, wakaondoka kwa pamoja wakaenda makwao. Basi siku moja Sekela akasema, leo nataka nimtembelee mpenzi wangu bila kumpa taarifa. Hey, my God. Pale ndipo alipokosea Sekela kusema ninataka nimtembelee mpenzi wangu bila kumpa taarifa. Akawa amemtembelea basi Geoffrey. Alipofika pale akakuta mlango umefungwa vizuri sana. Alipoona mlango umefungwa, lakini wakati anachungulia hivi ndani akaona mbona kama pale hakuna funguo, ni kipo kitobo tu, unajua kitasa. Basi Sekela alikuwa na funguo nyingine ya akiba, akafungua ile, anafungua tu Hamadi anakuta pale kitandani, my dear, anakuta Geoffrey yuko namna hii pale, yuko na binti mwingine pale kitandani. Sekela alishika kichwa akaanza kulia pale pale, presa imempanda, anashindwa kuongea, akaanguka chini. Sekela anatetemeka mpaka chini, analia. Geoffrey akamwambia Sekela, umekuja kufanya nini kwangu bila taarifa? Sekela hana jibu la kujibu, bado analia kwa huzuni sana. Geoffrey bila kujali akatoka akamshika Sekela yule wa kitandani aliyokuwa naye, akamwambia bebi, huyu ni nani? Geoffrey akasema mimi huyu simtambui. Basi Geoffrey akampiga Sekela vibao viwili vitatu. Sekela akaondoka akaanguka njiani. Alipoanguka njiani wakamuokota Wasamaria wema. Walipomuokota Wasamaria wema wakampepea Sekela. Baadaye anafumbua macho. Alipopata kufumbua macho, kauli yake ya kwanza akasema, Geoffrey, Geoffrey ni mbwa, Geoffrey ni mbwa. Watu, Geoffrey ni mbwa, Geoffrey ni nani? Kumbuka Sekela ameokotwa. Basi Sekela akaanza kuhadisia sasa stori moja mpaka ua linaanguka. Hakika Sekela aliumizwa sana. Akaanza kuhadisia juu ya wale watu waliokuwa wanamsikiliza. Basi wakamwambia amefanyaje? Yule mwanaume ni mbaya sana, ni mwanaume asiyostahili, yule ni mwanaume fulani, mwanaume sijui hivi. Akasahau upendo wote aliyokuwa amemwoneshaga nyuma huyu Geoffrey. Nia na dhumuni ya hii story ni nini? Upendo siku zote unapoisha inazaliwa kitu kimoja kinaitwa chuki iliyokuu. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, Sekela aliamka na chuki ya kumchukia huyu bwana mkubwa isiyokuwa ya kawaida. Alimchukia Geoffrey mpaka alitamani nikimuona popote nikamatisie mbwa. Mpaka siku moja Geoffrey anatembea, nyoka inataka imng'ate, Sekela akaishika nyoka